Ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ash adu Allah ilaha illa Allah wahash adu anna Muhammad Rasulullah.
Mbona mnatoaga viatu mkiingia kanisa msikitini?
Ni kwa sababu hivi viatu, kwani wewe ukipanda kitandani unaenda na kiatu?
Kwani msikiti ni kitanda?
Practice yenyu mnafanyanga hivyo na sisi ni kivyetu vile. Unaona?
Kwanza mimi nimekutolea kwenye maandiko mambo ya kuvua viatu, sawa? Wewe mambo ya kuinama, alafu kwa kanisani Catholic mko na sanamu fulani, sawa?
Ni kweli.
Ha? Sanamu ya nani?
Yesu.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio. Ndio.
Zina vinywa lakini hazisemi.
We, hiyo sanamu ya Yesu iko na kinywa?
Ina.
Ha?
Hata sijui ama iko nayo. Sijaiangalia.
Sijasikia swali.
Rudia tena.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio. Haya, eti ni kazi ya nani?
Ya binadamu.
Kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio.
Zina vinywa lakini hazisemi.
Hiyo sanamu ya Yesu kwenu na Maria vina vinywa?
Asifinywe.
Vinywa, kanua.
Oh, vinafinywa.
Zina macho lakini hazioni.
Iko na macho? Ukienda kanisani Maria mwanakuona?
Uliona wapi mchongo inaona?
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Mimi naitwa Ramadhan. Kama mnavyoona ama kama mlivyosikia hapo ni Muislamu. Ni vizuri pia tujuane, na kama kuna maswali ambayo mnataka kujifunza kwetu, unapata hiyo chance ya kuuliza. Wala usione haya, swali aina yoyote kuhusu dini unauliza tu. Na nitaanza na wewe, maana naona kama Muislamu wanakuita nani?
Mimi naitwa Martin Mugambi.
Martin. Alafu nakaa Muislamu. Ni Muislamu ni Mkristo?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Wakristo ni marafiki zetu. Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Dickson Kamau.
Kamau wewe mwega?
Muno.
Wewe ni Mkristo, Muislamu ama hauna dini? Maana watu wengine pia wanakuambia hawana dini.
Mi ni Mkristo.
Na wewe rafiki yangu mwingine, naomba usogee karibu uweze pia kusikia yale ambayo tunayasema inshallah. Wanakuita nani?
Mimi ni Hassan Muturi.
Wewe ni Muislamu, sio?
Mimi ni Muislamu.
Vizuri sana. Sasa kwa hawa ambao sio Waislamu, nani ako na swali kuhusu dini ya Uislamu? Au unajua nini labda kuhusu Uislamu kwa ufupi? Unajua nini?
Mambo kuhusu Islam, mambo ni kwa mambo ya msikitini, yani vile mna including watu ambao si wa dini ya Islam.
Pale msikitini. Msikitini tunaalika watu wa kila aina waje kama ni kujifunza, lakini kama ni kuswali wanaswali Waislamu peke yao.
Nayo Biblia ambayo inasomangwa huko ni Biblia za kawaida kama hizi zingine, ama masomo inaendanga aje?
Msikitini tunasoma Qur'ani, na Qur'ani ni kitabu ambacho kimeteremshiwa mtume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani rehma na amani ziwe juu yake. Huyu mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ametumwa kwa ajili ya watu wote, na kitabu hicho kinachosomwa msikitini kimeteremshwa kwa ajili ya watu wote mpaka nyinyi. Lakini kwa vile hamjawa Waislamu hasa ndio maana mkioni kitabu. Qur'ani inafanana hivi hivi. Na Qur'ani maneno ambayo yako humu ndani mengi pia utayakuta ndani ya Biblia yameelezewa. Kuna visa kama vya mitume na manabii. Ukiangalia habari za Musa, Musa ametajwa kuliko mtu yeyote hapa ndani ya Qur'ani. Ndani ya hii Qur'ani utakuta habari za Nabii Ibrahimu. Humu Adam, kuanzia yule baba yetu Adam na Hadithi za watoto wake, jinsi mmoja alivyoua mwenzake, ziko humu ndani. Hata habari za Yesu zimo humu. Lakini tofauti ya kitabu hiki na Biblia ni kwamba hiki ni kitabu kimepewa mtume mmoja, lakini Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vingi, mengine ni maoni ya watu wameongezea, kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, kuna maneno ya mitume. Lakini katika Uislamu ukitaka kuona maneno ya mtume yanaitwa hadithi ama historia ya mtume ambayo inaitwa sira. Kuna vitabu vinaelezea. Umenielewa? Kwa hivyo sasa humu ni maneno ya Mwenyezi Mungu pure, bila maneno ya mtu. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa kabisa.
Ina maana hujawahi kufika msikitini
Sijawahi.
na Qur'ani. Ikiwa hujawahi fika msikitini, pia inawezekana hujawahi kuona Qur'ani.
Nimeionea tu hapa
Umeionea hapa. Sasa hii Qur'ani, ngoja nikuonyeshe andiko ndani ya Qur'ani, na si unajua kujisomea.
kabisa.
Nikikufungulia utaweza kusoma. Ngoja nikufungulie Qur'ani, alafu usome uone inasema nini. Aya, soma hii aya ya pili na ya tatu. Hii ni sura inaitwa Ali Imran, sura ya tatu, aya ya pili na ya tatu. Hebu soma tusikie.
Mwenyezi Mungu hakuna abuduaye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye uhai wa milele na mwendeshaji wa mambo yote. Amekuteremshia kitabu cha haki
Kwa haki.
kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
So nasikia vile Qur'ani inasema kwamba Mwenyezi Mungu hakuna abudiwe kwa haki isipokuwa yeye, Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kwa hivyo ukisikia Waislamu wakiabudu msikitini ama wanaposema Allahu Akbar, wanakusudia Mwenyezi Mungu huyo mmoja asiyekuwa na mshirika. Kisha huyu Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha kitabu hiki kwa haki. Na aliteremsha nini ingine umesikia hapo? Ama umesahau? Umesikia? Hebu rudia tena.
Turudie ndio tukiri maneno.
Hapo aya tatu inasemaje?
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Aliteremsha nini?
Taurati na Injili.
Taurati unaijua?
Ndio sielewi ni nini hiyo.
Hujai kusikia Taurati?
Taurati Kiswahili ni ngumu sana.
Hivi Biblia unasoma ya lugha ipi?
Kule twasoma Kimbere sana.
Kimbere. Kimbere. Hapa ni wa Mbere. Mko hapa ni watu gani wako hapa?
Watu wenye wako hapa ni Wambere tu.
Mbere. Mbere. Kama hujai kufika Mbere, leo tumefika Mbere. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani tunaambiwa Mwenyezi Mungu aliteremsha Taurati. Taurati ni kitabu alipewa Nabii Musa. Umewahi kusikia sheria ya Nabii Musa? Wewe uenda kanisa gani kwanza?
Katoliki
Kwani Katoliki hamwambii kuhusu Nabii Musa?
inasemangwa
Kwani Musa mnaambiwa alipewa nini na Mwenyezi Mungu?
Musa kutoka wakati wa watoto wale watoto wa kutoa watoto wa Mungu kutoka ile nchi ya Misri, akawapeleka kwa kukatoa kwa ukombozi ya nani ya Pilato.
Sawa. Okay, sasa alipokuwa ameenda amewatoa sio watoto wa Mungu, wana wa Israeli. Ndiyo. Wakati alikuwa anaondoka nao, Mwenyezi Mungu alipofika Sinai alimpa amri.
Zile amri 10. Amri 10.
Ndio. Sasa hizo pamoja na mambo mengine mengi zinaitwa Taurati, sheria ya Musa. Kwa hivyo baada ya hapo tunaambiwa Injili, si imetajwa Injili.
Injili unaijua?
Sana.
Hebu tueleze unajua nini kuhusu Injili? Injili ni nini?
Injili ni neno takatifu ambayo imetoka, ni maneno ya Mungu ambayo tunaambianga huku kama sisi wafuasi wake.
Yaani ikiwa na maana, unajua Wakristo wanachukulia Biblia yote ni Injili. Lakini Injili ni maneno aliyokuja nayo Nabii Isa, yani Yesu mwana wa Mariamu. Gospel. Leo waimbaji wengi wanamuziki wakiimba wakimtaja Mungu ndani inaitwa Injili. Si ni kweli?
Kama kule kwetu kuna kuanga na sehemu ya Injili. Injili ni ile inakuanga sehemu ya wimbo yenyewe, hiyo imbio watu wanaimbanga.
Ndio.
Kukiri ile maneno yani mmesoma kama kile vitabu mmesoma kulingana na kitabu.
Sawa kabisa. Kwa hivyo umeelewa kwamba kitabu hiki ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kimekuja kwa ajili ya watu wote, si ni kweli?
Ndio.
Na wewe kama uko na swali labda.
Mi sina swali.
Sasa kama huna swali, mimi nakukaribisha uwe Muislamu, maana inaonekana ushaelewa sasa Uislamu.
Hapo hapana. Mimi nabaki kuwa Mkristo tu.
Ha?
Naona nibaki nikiwa Mkristo.
Na ungependa imam kama huyu awe Mkristo?
Hapo pangu. Mi sinajua siwezi msemea.
Wewe ungetamani awe Mkristo? Ha?
Ningetamani akuwe Mkristo.
Hebu mshawishi, mwambie kitu ndo akubali. Kwa hivyo hakuna kitu unajua kuhusu Mwenyezi Mungu ambacho unaweza kumwambia Muislamu angalau mvute kwa Ukristo. Bro, mambo?
Poa sana.
Mimi naitwa Ramadhani, Muislamu, na wewe?
Mi naitwa Ken Mumbere, Mukristu.
Okay. Mbere.
Mumbere.
Nyinyi wa Mbere mnasalimiana aje?
Tunasalimiana nĩ atĩa?
Hata kwetu huko Kikuyuni wanasema ni atia. Ukiulizwa ni atia unajibu vipi?
Kwega.
Baridi mnahitaji?
Mbevo.
Sisi tunasema heho.
Huku tunaita mbevo.
Mbevo. Hapa, hapa.
Eh?
Hapa.
Ava.
Hapa. Sawa, naona tunaenda vizuri. Avai maana yake nini?
Avai ni kama unataka kuomba kitu kwa huruma.
Okay. Ni neno la kunyenyekea. Leo Waislamu tuko hapa tunatoa ofa ya kuulizwa maswali, na pia mtu ambaye angetamani kuwa Muislamu pia tunamwelekeza jinsi ya kuwa Muislamu. Lakini kabla ya hapo, unaweza ukauliza swali la aina yoyote kuhusu Uislamu. Usomee katika Qur'ani, iwe ni katika Biblia, kwa sababu pia Biblia inafundisha Uislamu, ni vile tu hamjui. Una swali?
Hapana, niko sawa.
Ungependa kuwa Muislamu?
Hapana.
Wewe ni Mkristo. Kama huna swali la kuniuliza, mimi niko na maswali ya kukuuliza.
Uliza wa kwanza.
Wewe kwanza hapo.
Sawa, uliza.
Nini maana ya Ukristo?
Hiyo ni ngumu. Nilikuwa nadhani hii maswali ingine. Hiyo ni ngumu. Nilikuwa nadhani hii maswali ingine.
Maswali mengine. Nikuulize swali la kawaida, sio? Kaka, mambo vipi?
Poa sana.
Mimi naitwa Ramadhani, na wewe?
Dennis.
Dennis. Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Wakristo ni wengi hapa. Leo tunasema acha tuongeongee na Wakristo na wale wasiokuwa Waislamu kwa sababu hatutaki tukae mbali mbali. Hivi unafikiri Muislamu ni nani?
Binadamu tu kama huu mwingine.
Na unafikiri Uislamu ni nini?
Uislamu ni watu kuungana tu wanaabudu Mungu kama Wakristo tu. Yeah.
Okay. Unaweza taka kuwauliza Waislamu swali la aina yoyote?
Hai, hapana.
Naonaje mimi nikuulize swali?
Sawa, uliza. Uliza.
Wewe unaenda kanisa
Ai, saa hii bado, lakini nilikuwa naenda mbeleni.
ukachoka? Hebu njoo kidogo, unajua unakaa mbali sana. Sasa nashindwa hata kukuuliza vizuri. Leo ni siku gani?
Sunday.
Na siku ya Sunday unafikiri ni siku ya aina gani?
Kuabudu Mungu.
Wewe mbona uabudu?
Nabuabudianga hapa tu.
Pesa kwanza, Mungu baadaye.
Mungu kwanza, pesa baadaye.
Na sasa ungeenda kwanza uabudu kisha uje kazi.
Hapa hapa tu kabla uingie kazini.
Maandiko yanasema siku ya Sabato itakase na usifanye kazi aina yoyote siku hiyo. Unaamini hivyo?
Lakini naamini, lakini hii si kazi ngumu.
Imesema kazi aina yoyote, hata ngumu, nyepesi, kazi rahisi rahisi zote usifanye. Si maandiko yanasema hivyo?
Yeah.
Mbona ufuati? Umeoa?
Hapana.
Hebu ongea kama usione haya, wewe ongea tu vizuri. Ungependa kujua nini kuhusu Uislamu? Hebu niambie tu. Leo sitaki nikuwekea maneno. Nataka tu muniulize. Umewahi kusikia kuhusu Uislamu watu wanasema sema huko Waislamu wako hivi na vile? Ukasikia wakisemaje?
Ai. Ai, sijai.
Leo tunachukua maoni, hata kama ni mazuri wewe niambie tu.
Sawa, Muislamu anafaa aoe Muislamu mwenzake. Na kama sio Muislamu, akishamuoa lazima akuwe Muislamu.
Ndio.
Hiyo sasa.
Aha. Kwani uliwahi kujaribu kuoa huko?
Hapana.
Okay, nini ingine umesikia?
Hakuna kitu ingine.
Sawa. Acha nisikie maoni ya wengine wanaelewa nini kuhusu Uislamu. Tukishajua mnaelewa nini tutajua namna ya kuwasaidia, si ndio? Inshallah.
Mko poa? Leo tumekuja kutangaza Uislamu na tunaomba mtu yeyote mwenye ako na swali, mwalimu wako hapa atawajibia swali lolote la Kiislamu. Mimi naitwa Hassan Ndegwa, ndio imamu wa msikiti wa Siakago. Wengi wananijua, hata huyu hata yule, wengi wananijua. Naam, karibuni kwa swali lolote. Naam.
Sawa Imam.
Wa alaikum salam. Karibu sana, karibu sana. Huyu ni rafiki yangu sana.
Huyu ni Muislamu naye pia?
Atakuwa.
Atakuwa eh?
Utakuwa.
Karibu sana, karibu sana. Hujakuwa. Karibu sana, unakaribishwa uwe Muislamu. Asante sana. Sawa, sasa tujuane kidogo. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Imamu rafiki yangu hapa ameniomba tuje hapa kuongea na marafiki zake, na leo tunatoa fursa ya kuulizwa maswali. Kama tutaweza kuyajibu tutajibu, sawa eh? Lakini unaweza ukatuuliza swali la aina yote kuhusiana na imani yetu, kwa nini nyinyi Waislamu mko hivi na vile. Kwa hivyo hiyo ni fursa moja kubwa sana yako wewe kujifunza Uislamu au kuondoa mashaka na dukuduku, si ni sawa? Wanakuita nani bro?
Anton. Anton.
Anthony. Anthony, wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana bwana Anthony. Hivi uko na swali unaweza kuuliza Waislamu siku ya leo au maoni?
Sina swali.
Okay. Anthony mpole sana. Haya. Na huyu anaitwa nani?
Naitwa Boni. Boni.
Boniface.
Yes sir.
Okay. Una swali lolote kuuliza Waislamu?
Mafunzo yenu wanga mnafunzia wapi ama watu wakitaka kufunzwa nanyi mnaweza wasaidiaje vijana wafunzwe wapate mafunzo?
Kwa mfano umekuwa Muislamu au unataka kuwa Muislamu, jinsi ya kupata mafunzo?
Ningetaka kuwa Muislamu.
Ungetaka kuwa Muislamu. Kwa Muislamu kwanza unafundishwa namna ya kuwa Muislamu na ni popote, hata hapa tunakufundisha. Kisha baada ya hapo imamu uko na darasa ya watu wa kusilimu. Imamu anafundisha watu waliosilimu pale msikitini. Unajua msikiti ulipo?
Najua.
Unaenda pale unafundishwa. Mtakubaliana na masaa gani utakuwa unaenda siku gani kulingana na kazi yako. Umenielewa?
Nimekuelewa kaka.
Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Imamu huyu yuko tayari kuwa Muislamu. Na huyu unaonekana pia na huyu anatamani pia kuwa Muislamu. Unaitwa nani bro?
Mimi Kennedy.
Kennedy.
Kennedy, nawe pia ungependa kuwa Muislamu?
Mimi nafikirianga kitu kama hiyo, lakini bado sijatoa uamuzi wowote wa kuingia kwa Uislamu, lakini napendanga kwa roho yangu, napendanga kuwa huko.
Lakini kuna kitu kinakufanya labda usiamue, hujaelewa na ungependa kueleweshwa ndio uamue.
Hivyo sasa ningependa sasa kuelewesha hiyo Uislamu wana nini, wanaomba aje, maombi nini, sasa hivi sasa hivyo.
Sasa ngoja uone vile mtu usilimishwa na process gani huwa inafanyika, sababu unajua mnadanganywa mambo mengi sana huku nje mtaani, tunajua. Ndio maana wauliza watu leo, unajua nini kuhusu Uislamu? Yeye mwenyewe aseme bila kulazimishwa na mtu. Wengine wanaogopa, wengine anakuambia, na ndio hivyo hivyo. Sasa huyu Boni anasema yeye yuko tayari kuwa Muislamu. Kwa Muislamu ni kushuhudia hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kisha unatamkishwa shahada. Na shahada sisi tunatamka kwa lugha ya Kiarabu, unaweza tamkishwa kwa Kiswahili na pia kwa Kimbere. Hapa nasikia ni Mbere, mnaongea Kimbere. Mbere na Embu unaona ni lugha moja tu, au Kikikuyu inakaribiana, si ndio? Sasa kwa hivyo uko tayari?
Niko tayari.
Tufanya hivi. Sema ashhadu.
Assalam. Ash adu Allah ilaha illa Allah wahash adu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kuna kitu ngumu hapo? Hasa hivyo ndivyo kuwa Muislamu. Shusha kidole. Hivyo ndivyo kuwa Muislamu. Simumiona vile amefanya. Mtu akikwambia huko eti kwa Muislamu lazima sijui upigwe na nazi kwa kichwa, sijui ufanywe nini. Tunajua mambo hayo, huwa mnadanganywa mambo mengi tu sana. Kwa hivyo umeelewa eh? Uko na swali?
Mimi sina swali yoyote.
Ungependa kujiunga naye pia?
Ningependa kujiunga lakini kwa leo hii si leo.
Sio leo. Haya, kuna mtu mwingine ako na swali kuuliza Waislamu. Leo tuko hapa, kuna vitabu, kuna Qur'ani, kuna Biblia. Ulizeni maswali. Sasa bro, ungependa kuitwa nani? Sababu katika Uislamu kuna majina mazuri.
Kwa sasa sijakata kauli, lakini nipewe muda kidogo.
Tumpe nafasi afikirie kama angependa kuitwa jina gani inshallah. Nani mwingine ako na swali hapo? Mama nakuona, usiogope mama, usiogope, simama tu usikilize. Usiondoke. Usiogope. Uko na swali eh? Haya. Huyu ako na swali. Uliza swali.
Mbona mnabadilisha majina kwa Waislamu?
Mbona mnabadilishana majina kwa Uislamu? Ni kwa sababu kuna majina mengine hayana maana na mengine yanakaa matusi. Waislamu hatupende kutukana watu. Kwa hivyo kuna jina unaweza kuwa umepewa, tukikuita inakuwa ni matusi. Kwa hivyo tusingependa tukutukane. Lakini vile vile wewe si umesema ni Mkristo. Wacha nikupe andiko moja hapa. Wewe unasoma Biblia? Ya? Unajua kufungua Biblia? Hebu shika. Leo nakupa mtihani. Fungua kitabu cha Isaya 62. Kama kuna mtu mwingine pia kuna swali, tutamjibu tu inshallah. Isaya iko huku 62:2 nasemaje? 62:2. Hebu wewe ndio utasoma. Alafu usome kwa sauti kubwa.
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako.
Ndio.
Nawe utaitwa jina jipya.
Kumbe na utaitwa nini?
Jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Lazima uitwe jina jipya.
Mataifa wakishaona haki yako. Sasa wewe ukafuata dini ya haki. Qur'ani 3:19 nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa haki yake imeonekana, mataifa wameona. Kwa hivyo anapewa jina jipya, jina ambalo linaendana kulingana na utaratibu wa dini. Umenielewa hapo? Lakini
Nimeshika.
ulisema unaitwa Ken. Ni Ken?
Ken ni yule.
Oh, Ken ni yule. Wewe nani?
Anthony.
Anthony. Hivi unajua maana ya Anthony? Nikikwambia maana yake utanichukia bure na mimi sitaki.
Kwa nini? Niambie maana yake, sijue. Niambie maana yake nijue.
Bro, mambo vipi? Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu, na wewe?
Ken na mimi ni Mkristo.
Leo tuko hapa barabarani kwa ajili ya kufundishana. Kuna watu wengi wanauelewa Uislamu kimakosa, wameelezwa maneno ya uongo dhidi ya Uislamu. Na mimi binafsi kama Ramadhani huwa najisikia vibaya nikiona mtu ananichukulia vile ambavyo mimi sivyo. Kuna wengine wanasema wale wanaabudu masanamu na sisi hatuabudu. Mtu akikusingizia kitu utasikiaje?
Mi sitasikia poa, lakini siwezi sikia poa.
Utasikia vizuri? Sasa wewe unajua nini kuhusu Uislamu?
Mi najua Uislamu ni dini, pia Ukristo ni dini. Sasa zote huwa tunaabudu Mungu mmoja.
Una hakika mimi nawe tunaabudu Mungu mmoja? Mungu wako anaitwa nani?
Mungu wangu anaitwa God of Abraham, Isaac and Jacob.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na Ismaili unamjua?
Ismail, sijui Ismail mimi.
Hivi Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
Ibrahimu alikuwa na watoto wengi.
Taja wawili.
Isaac, Jacob.
Hapana, hebu shika kwanza. Unajua kufungua Biblia?
Hapana.
Shika, nitakusaidia.
Hapana.
Nitakupa andiko ufungue mwenyewe.
Hapana.
Unajua kufungua?
Sijui.
Kusoma?
Pia kusoma sijui.
My friend, hukwenda shule?
Shule sijaenda.
Kwa hivyo hata vile huku maduka yameandikwa andikwa vitu, wewe unaona tu herufi, hujui wameandika nini.
Kusoma najua, lakini najua Biblia huwa sifungui kama sina mpango. Sikuwa nimejipanga.
Mimi ndo nakupa andiko, wala usipate tabu.
Sasa hizi nishakula vitu zangu,
Vitu zako ni gani?
niko steam, na saizi sasa siwezi fungua Biblia kwa sikuwa na hiyo mpango.
Oh, kwa hivyo ushaji koroga koroga akili.
Huyo mpango sikuwa na hiyo mpango saizi.
Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo?
Hapana.
Umewahi kutamani hata siku moja kuwa Muislamu?
Mimi niko sawa tu nikiwa Mkristo.
Sawa. Nini maana ya Ukristo?
Pia Waislamu ndugu zangu na zote tuko sawa.
Wewe unajua nini kuhusu Uislamu?
Kuhusu Uislamu najua tu wanaabudu Mungu.
Sawa. Naona uko sahihi, lakini kuna kitu kidogo natakiwa ujifunze kuhusu Uislamu. Unamjua huyu shehe?
Hiyo simjui.
Unaishi wapi?
Mi naishi huku tu.
Unajua msikiti ulipo?
Hapana.
Hebu imamu mwelekeze msikiti pale upo. Huyu mtu mzuri tu. Sasa ile atakuwa hajajichanganya. Unajua sasa anasema kwa steam.
Hapana, hakuna haja.
Steam ikiisha atakuja msikitini.
Hakuna haja ya kujua mahali msikiti huko kwa sababu sitaenda huko.
Wewe unaenda wapi?
Nahudhuria kanisa.
Ukiwa steam?
Hapana.
Sasa unaona wewe hata kanisa uendi, sababu leo ni siku ya Jumapili, hujaenda kanisani, uko steam.
Niliendanga yangu asubuhi asubuhi.
Ndo mlikunywa ile damu ya Yesu?
Si ikuwa leo.
Unajua ukinywa hiyo pia unakuwa steam.
Hiyo hapana, hiyo ni divai.
Ukinywa divai unakuwa steam au?
Hapana, kuangi steam.
Wewe, nilikuwa huko. Tena nilikuwa napewa na kikombe kikubwa. Acha hiyo yenu mnaonjeshwa. Bro, mambo vipi? Ujambo?
Poa sana.
Bro, Salamu tu, usitoroke.
Ni salamu tu, salamu liko sawa.
Mimi naitwa Ramadhani, na wewe?
Na mimi naitwa Henry.
Henry. Henry, leo huna swali la ku...
Ngoja ngoja nimalize, kuna kazi iko na hapa kidogo, ngoja nikuje.
Ukiona maiki unaenda kazi.
Nakuja.
Sawa. Haya. Haya, nani mwingine ako na swali? Bro, mambo? Uko na swali kuuliza Waislamu? Ngoja tujuane. Kujuana tu. Nani huyo? Sawa, naja hapo. Sasa wewe umesema wanakuita nani?
John.
John. John katika Uislamu anaitwa Yahya. Ati nani?
Yahya.
Sema Yahya.
Yahya.
Ukiwa Muislamu takuita Yahya. Si jina nzuri?
Mm.
Ama pia ubaki na John wako hivyo hivyo. Uko na swali kuuliza Waislamu leo?
Ah.
Alafu naona uko smart, umetengenezwa nywele.
Mm.
Umeoa?
Ah.
Wife alikutengeneza eh?
Eh.
Sawa sawa. Kwa hivyo huna swali eh?
Eh, sina swali.
Lakini unasikiliza.
Eh.
Endelea kusikiliza. Asante sana. Nani huyo? Umeenda? Njoo. Nasikia ulikuwa na swali.
Eh.
Hebu kwanza tujuane. Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ken. Eh.
Ken ni Mkristo?
Eh, Mkristo.
Uliza swali lako.
Swali langu, mbona mkurai nguruwe?
Mbona hatuli nguruwe?
Eh.
Imam, leta Qur'ani tumuonyeshe. Waislamu, hebu wewe unasoma Biblia?
Eh, nasomanga.
Hebu shika hii kwanza. Hii ni Biblia. Hebu ikague kama ni Biblia. Fungua Al-Maida.
Eh.
Si ni Biblia hiyo?
Eh.
Hebu fungua Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 8. Ndio hiyo 14. Hebu fungua mstari wa 8. Maida umefika eh?
14.
Nataka 14:8 inasemaje? Na
Nisome.
soma kwa sauti.
Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini acheui, huyu ni najisi kwenu. Msile nyama zao wala mizoga ya misiguse, msiguse.
Ndio. Biblia inasema mle nguruwe ama msile.
Msile.
Umewahi kuona Qur'ani?
Wala.
Aya, ngoja nikufungulie. Hii sura ya 5 aya 3, hebu soma kuanzia hapa. Takushikia tu. Usipate tabu.
Mmeharimishwa nyamafu na damu na mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
Mmeharamishiwa. Umeelewa eh?
Eh.
Ni haramu ama ni halali?
Ni haramu.
Ndio maana sisi Waislamu hatuli. Wewe unakula nguruwe?
Eh, mimi nakula nguruwe.
Nani alikwambia?
Eh?
Nani alikwambia ule?
Juu naonanga ikichinjwa na inapikwa. Eh.
Hawa watu ni Wakristo ama ni Waislamu?
Kina nani? Hao wanapikanga.
Hawa wanapika.
Ni Wakristo.
Na wanasoma Biblia.
Wanasomaga bado.
Kwa hivyo wanasoma lakini wafuati.
Labda hawafati Biblia. Eh.
Lakini kwa kuwa wewe umeona Mwenyezi Mungu anasema usile, kuanzia leo usifanye nini?
Eh. Nisile nguruwe.
Na ili wasikupe nguruwe huko unatakiwa ujoin kina nani?
Isilamu.
Sababu ukienda huko watakupa.
Nikienda huko watanipa. Eh. Nikisema sitakula kwani watanipea cha nguvu?
Watakuwekea mchuzi.
Hapana, sitakula. Eh.
Sasa unaonaje my friend uwe Muislamu?
Mi siwezi kuwa Muislamu. Eh, sita sana kuomba hiyo maombi. Eh.
Maombi kwani iko na nini?
Maombi hiyo inatatiza sana. Kupiga hiyo magoti na kuomba lugha ingine hapo si yangu. Eh.
Na si utafundishwa? Imamu yuko hapa tena akufundishe free of charge.
Eh?
Atakufundisha namna ya kuswali.
Sita take so long nikielewa. Eh.
Itakuchukua muda mfupi sana.
Eh.
Alafu nasema ati kupiga magoti na kushinda.
Eh, kupiga magoti ina shida.
Wewe upigagi magoti?
Napiga nikiomba.
Na si ndio hivyo hata huko ukiswali ndo unapiga magoti.
Lakini si tunapiga mara mingi sana. Eh.
Huko unaenda tu dakika 5 unamaliza unaenda shughuli zako. Ikifika wakati wa kusali unaenda dakika 5 unamaliza unaenda.
Mbona mnatoaga viatu mkiingia kanisa msikitini?
Ni kwa sababu hivi viatu, kwani wewe ukipanda kitandani unaenda na kiatu?
Kwani msikiti ni kitanda?
Msikiti ni sehemu takatifu. Hivi hebu leta hii Qur'ani. Fungua Qur'ani sura 20. Taha.
Ati kanisa ni na mnaingia na viatu.
Takatifu. Kwani viatu ni dhambi? Viatu ni dhambi.
Kiatu unatoka nacho chooni, alafu subiri, msikitini, acha nikwambie kwanza kuhusu msikitini. Msikitini Waislamu wakienda kuswali huwa wanasujudu, wanaweka uso chini. Umenielewa?
Aha.
Wanasujudu. Unajua maana ya kusujudu?
Ina maana gani sasa hiyo kusujudu?
Kusujudu kuweka uso chini wakati unaomba, unainama hivi mpaka chini. Unajua hivyo?
Sasa najua wanainama hivyo.
Hata Yesu unajua hivyo?
Najua.
Sasa pahali Waislamu waenda kusujudu huwa wameweka mkeka.
Aha.
Na huwezi kanyaga na viatu vimetoka kwa uchafu, kanyage mkeka. Hiyo hata kwa akili yako inaruhusiwa kweli?
Ah ah.
Sasa okay, inamaanisha ya kwamba usiposujudu maombi yezi kafika ama.
Mungu amesema tusujudu.
Amesema usujudu. Kwa hivyo Wakristo sababu wasujudu hawamjui Mungu.
Inawezekana, kuna uwezekano.
Nikuulize.
Ngoja kidogo nimjibu alafu shikilia swali lako. Hebu tumefika Toha eh? Tunasoma kisa cha Nabii Musa. Umewahi kusikia Musa? Haya, Qur'ani hii sura ya 20 inaitwa Twaha na tunaanza, nitakusomea hapa kwenye aya 11. Msikilize Qur'ani alafu tutasoma kwenye Biblia. Nani ako na Biblia? Mpe huyu pia atafungua ama mfungulie. Unajua kufungua Biblia imamu?
Nitajaribu
Kitabu kinaitwa Kutoka 3.
kutoka na
Haya, Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako. Vua nini?
Lakini
Auseke lakini, hakuna lakini hapa.
Kuna lakini juu alikuwa kwa
acha ni
Hebu subiri.
kisasa.
swali nilikuwa nataka kuuliza.
Sawa, kwanza tusome andiko alafu swali.
Haya.
Hebu soma hapa.
Nisomee mwenyewe.
Soma hata wewe nijue kama kweli umeelewa.
Aha, wapi wapi?
Aya 12.
Bila shaka mimi ndiye Mola wako. Basi fua viatu vyako. Hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tua.
Kwa hivyo Nabii Musa alipokuwa katika bonde takatifu, aliambiwa avue nini?
Aliambiwa afue viatu. Alikuwa msikitini. Alikuwa msikitini ama alikuwa katika bonde la
Sehemu takatifu.
sehemu takatifu?
Na msikiti pia sehemu takatifu. Haya. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Haya. Sasa tunasoma katika kitabu cha Kutoka. Hii ni Biblia yenu eh? Kutoka 3:4. Sawa? Inasema hivi, nani atasoma ama niwasomee?
Soma soma.
Nisome. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame. Ukisoma 3:3 inasema hivi, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona, yani Mungu alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Mstari wa 5. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Maneno hayo ni ya kweli?
Ni ya kweli.
Hasa Waislamu kama wanaamini msikitini ni sehemu takatifu, wataingia na viatu kweli?
Hapana.
Wewe unaingia, wewe unaenda kanisa
Lakini kulingana na Wakristo wanaamini viatu si viatu tu. Viatu ni viatu vya kiroho sasa.
vya kiroho. Siku hizi kila kitu mnafanya kiroho, lakini M-Pesa,
Sasa hiyo unajua hiyo ni mambo ya dunia sasa. Hiyo ni mambo ya dunia.
mbona mchukue M-Pesa kiroho?
Sasa hiyo ni mambo ya dunia.
Pastor anakuombea, anakuambia kamata TV. Kama kuna mwingine alikuwa anasema
Unakamata TV, ukiona ukikamata TV basi uko na ujinga. Unakamata TV kwani TV?
anasema subiri, kuna pastor alikuwa anasema, msikilizaji, mtazamaji wangu, ikiwa unaumwa na pahali popote katika mwili wako, kamata spika ya TV.
Hiyo nayo ni vitu haiwezekani yani.
Mkono mmoja kamate spika ya TV na mkono mmoja kamate pale ambapo panauma, si ni kweli?
Ndio alikuwa anasema, lakini hiyo ni kitu haiwezekani.
Alafu anasema nitaachilia uponyaji kupitia network. Eti umepona.
Unajua kuna ile kuamini, okay, mwenye anafanya hivyo ni venye anaamini anaweza akapona, lakini si kitu inaweza fanyika unless kama anaweza kuja hapo sasa kuombea basi
Si labda kiroho. Lakini akimaliza kufanya hayo yote anakuambia tuma sadaka yako kwenye nambari iko hapo.
hiyo nayo ilikuwa biashara.
Si ndio?
Hiyo nayo ni biashara.
Wewe unasemaje?
Swali yangu ilikuwa moja, ngoja sasa niulize swali kuhusu hiyo kufua viatu. Sasa nyinyi Waislamu mna you go by that verse. Ndio maana mnatwanga hivi viatu, mnaenda na hiyo verse ya nini ya Moses.
Kwa mkeka hatukanyagi kwa sababu hata pia unatumia akili ya kawaida.
Unajua nataka nielewe Ni kitu mmekuwa mkifanya for some time. Yaani ile hiyo kitu mnafanyanga mnaifanya kutoka kwa hiyo verse ya Biblia vile imesema Musa aliambiwa avue viatu juu yako.
Mimi nimekusomea Qur'an na Biblia.
Sawa, ndo nakuuliza mnaenda, ndo maana mnafanyanga hivyo juu ya mlitoa hiyo nini hiyo practice.
Yani go by the fact of the
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha viatu kama viko safi, viko tohara, unajua havina uchafu wowote, unaweza ukaswali na kiatu. Lakini msikitini kwenye carpet unavua kiatu,
Kwa hivyo mnafua kiatu juu ya carpet.
na kwa sababu ya najisi kiatu, sikiliza, hata kiatu kinaweza kuwa na najisi, hufai kuswali nacho, unavua kiatu hata kama ni katika ardhi kama hii.
Usichafue ile carpet sasa. Unajua mtu kama mimi, juu mimi ni Mkatoliki, unaona? Tukiingia kanisani kuna vile tuna bao hivi. Unajua hiyo ni
ishara ya kuonyesha
sijui hiyo ni nini, ni yani ni kitu imekuwa ikifanyika since Catholic ianzishwe, unaona? Na pia nyinyi mmekuwa mkifanya hivyo. Unajua mimi nataka nielewe ni practice yenu mnafanyanga hivyo na sisi ni kivyetu vile, unaona?
Kwanza mimi nimekutolea kwenye maandiko mambo ya kuvua viatu, sawa? Wewe mambo ya kuinama, alafu kwa kanisani Catholic mko na sanamu fulani, sawa?
Ni kweli.
Ha? Sanamu ya nani?
Yesu.
Nani alimuona Yesu akamchonga?
Sasa hiyo swali siwezi kujibu.
Alafu mnainamia sanamu. Hebu shika kwanza nikupe maandiko. Shika.
hakuna mtu inamia sanamu.
Subiri, subiri, wanainama.
Ya wanainama wainamii sanamu.
Mimi usiniambie ni kama sijaenda kanisani. Nimeenda Katholiki wapi, nimezunguka.
Pia mimi ni Mkatoliki lakini hakuna mahali wanainamia sanamu.
Wewe ni Mkatoliki, ndio maana najitetea. Shika. Twende kwa maandiko kwanza. Shika, shika kitabu. Shika kitabu kwanza.
Soma soma, shikilia shikilia shikilia.
Shikilia. Hebu soma Kutoka 20.
Mimi sijui kusoma Kiswahili, sijui kusoma.
Huyu anajua huyu, mshikie.
Maybe Kiingereza.
Huyu hataki kushika lakini atasoma. 20:1 Kutoka. 20:1 Kutoka.
Sio dheri nwezi wengi vile yale.
Jua kali eh? Mwekee vizuri.
Hapo hapo ni kuma kwa. Hapo kidogo.
Hapa.
Unasoma?
20.
Ulisema unaitwa Ken.
Eh.
Hebu asomee kwa sauti kubwa.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Aha.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sawa. Usijifanyie.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Tulia hapo hapo. Usijifanyie nini?
Sina mia.
Rudia tena.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Usijifanyie hapo chini.
Sanamu wala
usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani
Hapo hapo.
hebu endelea kidogo kwanza.
Oh, bado haijashika hapo.
Kuna mahali nataka kuja hapo mbele.
Endelea, endelea, endelea.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndio. Usivisujudie.
Wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana
Ndio.
Simamia hapo sasa. Simamia hapo.
Haijaisha, acha malize. Si umesema aendelee, maliza andiko.
Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha
Ndio. Na cha nne cha wanichukiao.
Hiyo iko sawa, iko sawa.
wanachukiao.
Sasa iko hivi, kwa Biblia imeandikwa ya kuwa usijifanyie mchongo wala sanamu, si kuunda tu. Unaweza tengeneza lakini hausujudu kwake.
Hebu nipe andiko unaweza tengeneza.
Si unaweza tengeneza mchongo ya mbuzi, usitengeneze yenye utaomba.
Andiko limesemaje? Andiko limesemaje? Kwanza imesema usifanyie nini?
Mchongo wa kuomba si mchongo tu. Unaweza tengeneza mchongo ikiwa picha uweke kwako ikiwa maua.
Mimi nimekupa andiko.
Lakini sasa amesema, ndio maana nilikuwa nataka aendelee usikie mbele, ni mchongo wa kuomba, si mchongo tu.
Sawa. Haya, nipe andiko, tengeneza mchongo si wa kuomba.
Sasa unajua mimi si ati maona Biblia najua sana, lakini hapo nilikuwa najua.
Nauliza, wacha niulize, wacha niulize swali.
Unajua wewe ulikuwa unataka akate ile ukweli kwa hapo mbele isikuwe imeonekana.
Ngoja, ngoja. Biblia imesema kuinamia ama kuomba.
Ukweli uko mbele unasema usivisujudie wala kuvitumikia, sawa?
Sasa nilikuwa nauliza ile yenyu mnalalanga chini hivyo ni kufanya nini hiyo?
Kusujudu.
Hiyo ndo okay. Sasa unajua hatuko hapa ku criticize church nyingine ama another religion juu tunajifunza, unaelewa?
Tuko kujifunza kabisa, tuko kujifunza.
Sawa, tunajifunza. Na kama tunajifunza, sikiza, sikiza.
Tumesikia Biblia imesema
Na kama tunajifunza, Nafikiria pia nyinyi mnaabudu ule Mungu tunaabudu ama mko na
Nyinyi mko na huyo umetengeneza sanamu yake.
Lakini hatumuombi.
Sisi
Ni picha.
hatuombi hiyo kitu. Hatuombi hiyo kitu.
Biblia imesema ujifanyie ama usijifanyie.
Sasa
Usijifanyie yenye utaomba.
Ya?
Usijifanyie mchongo yenye utaiomba kama Mungu wako.
Imesema usivisujudie wala kuvitumikia.
Unaweza fanya hivyo hiyo michongo, si ndio?
hatutumikii yule Yesu ako pale kwa msalaba, hatumtumikii huyo.
Lakini hatusujudu kwa hiyo michongo. Hiyo ni maua.
Nyinyi mko na wakati fulani huwa mnafika mnaenda inaitwa njia ya msalaba.
Sawa.
Sawa.
Mnabeba nini?
Msalaba ndio hiyo
Mnazunguka ikiwa na sanamu ya nani?
ya Yesu.
Mnaitumikia, mnaibeba, mnaitumikia. Maana subiri.
Lakini hakuna mwenye anaiomba.
Subiri, subiri hapo hapo.
Wacha, nyamaza, nyamaza.
Mimi naendanga very direct to the point.
Nyamaza, nyamaza. Kuja.
Mimi nikikwambia naomba unibebe, unibebe unizungushe hapa. Ina maana wewe umenitumikia ama hujanitumikia?
Sasa sawa, hata nikuwe nimekutumikia ama sijakutumikia.
Hiyo inaonyeshana.
Twende pole pole, twende pole pole.
Ngoja.
Saizi nikuulize, saizi ukikufa leo, saizi umekufa leo.
Nyamaza. Wewe ngoja.
Si kuna picha yako? Kuna picha yako yenye inatolewa ile inawekwa kwa frame.
Kwetu sisi hatuweki hiyo
Okay, huku sasa inawekwa. Huyo ni mwenye amekufa ama ni picha yake?
picha yake
Lakini mwenye marehemu ako wapi? Kwa sanduku.
kwa sanduku.
So pia hiyo ni kamchongo, huyo si Yesu, lakini kuna Yesu.
Kwa hivyo sasa Biblia imesema ujifanyie sanamu ama ubaki na original.
Ungejiuliza, nauliza, ngoja. Ngoja.
Eh?
Ngoja, ngoja nikuulize.
Hiyo tu ni ya kuonyesha ya kwamba mnaabudu.
Ungejiuliza kitu cha kwanza, tunafanyanga hivyo kwa nini?
Nipe andiko. Mnafanya hivyo kwa nini?
Hivyo ndio ungejiuliza. Hivyo ndio ungejiuliza kwanza.
Mnafanya hivyo kwa umenitengenezea swali. Kwa hivyo swali lako nakuuliza wewe, umenitengenezea. Kwa nini nyinyi Wakatoliki mnajitengenezea sanamu ya Maria na Yesu na Yusufu? Nipe andiko.
Hatuko kwa Yusufu na nini na nini na hiyo mambo yote.
Ya Yesu.
Swali ni kwa nini tunafanyanga ile ya njia ya msalaba?
Sawa.
Hivyo ndivyo ungeniuliza sasa.
Kwani hebu nipe Biblia. Iko wapi? Hebu tuambie sababu kwa maandiko.
Sasa hii tunaifanyanga for remembrance, yani ile step.
Inaweza ikakuwa
Nani aliwaambia?
Ati nani alituambia? Si hiyo ni mila yetu tumekuwa tukifanya hivyo.
Bila kwa maandiko.
Sasa ikuwe iko kwa si Yesu alikufa kwa msalaba ndio hiyo.
Swali kwa maandiko.
Nakuuliza, Yesu alikufa kwa msalaba?
Hatuamini sisi Waislamu hatuamini alikufa.
Sasa hapo ndo difference iko basi. Hapo ndo hatupatani.
Sasa nyinyi kwa sababu mnaamini
Kama nyinyi muamini hivyo, kama nyinyi muamini hivyo ndo maana hatupatani, tuko na difference.
mnaamini aje Yesu akukufa alifanya nini?
Mungu alimnyanyua juu.
Alimnyanyua.
Tutakuja hapo, nitakujibu.
Sasa juu muamini hivyo,
Nyinyi kwa sababu subiri, hawa watu pia wanataka kujifunza kwenu Wakatoliki. Kuna watu si Wakatoliki hapa.
sawa.
Wewe Mkatoliki mnatengeneza sanamu ya Mariamu na ya Yesu na ya Yusufu, mnasema Joseph the Worker. Wapi andiko imesema mtengeneze?
Mimi sanamu ya Joseph sijaiona. Mimi hiyo sijaiona, hiyo sijaiona.
Tembea tembea utaiona. Haya, tu deal na hiyo ambayo umeiona ya Yesu na Maria. Nani alisema mtengeneze?
Hiyo ni mila yetu, hivyo ndo tunafanya.
Sio Biblia.
Isikuwe ni Biblia, lakini tumekuwa tukifanya hivyo. Hata mimi nikizaliwa niliacha tukifanya hivyo.
Sawa. Hebu fungua Zaburi 115.
Kwa aje? Acha nijibu hapo. Inaweza kuwa iko kwa Biblia lakini iwe ajui mahali imeandikwa.
Zaburi 115.
Unajua ni anataka kutupeleka na Biblia. Sasa nilikuwa nauliza mahali Mungu mahali kumeandikwa, nilikuwa nauliza mahali kumeandikwa, njoo nyinyi mnafuanga viatu mkiingia msikitini, si ndio?
Tafuta 115. 115.
Nilikuwa nataka mniambie mahali kumeandikwa. Yaani mtu akiingia mahali takatifu, mahali takatifu, sikiza, sikiza, mahali takatifu anavaa vui viatu.
Msikitini huyo ni Musa aliambiwa.
Mahali kumeandikwa hivyo. Njoo vile mnafanyanga, mna imitate vile Musa aliambiwa na Mungu afanye.
Sijasoma.
That's what you do.
Kwa sababu sisi tunasoma kwa hawa manabii.
Sasa na sisi Wakatoliki wakati tunabeba msalaba hivi, tuna imitate vile Yesu alikufa kwa msalaba.
Wapi?
Ha?
Okay, niulize aje
Kwa
Subiri kwanza.
wale
Biblia Yesu alikufa kwa msalaba
Nisome, hebu asomee Zaburi tunasoma andiko.
okay, wafuasi wa Yesu, wafuasi dogo, mimi naitwa Kim Jack.
Ulisema unaitwa nani kwanza? Kim Jack. Kim Jack, subiri kwanza. Zaburi 115 kuanzia mstari wa 4. Hebu asomee.
Jiwe ngumu kuwa chemchemi.
Mstari wa 4.
Oh, hapa hivyo. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio. Ndio.
Zina vinywa lakini hazisemi.
We, hiyo sanamu ya Yesu iko na kinywa?
Ina.
Ha?
Hata sijui ama iko nayo. Sijaiangalia.
Sijasikia swali. Sijasikia swali.
Rudia tena.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio. Haya, eti ni kazi ya nani?
Ya binadamu.
Kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio.
Zina vinywa lakini hazisemi.
Hiyo sanamu ya Yesu kwenu na Maria vina vinywa?
Asifinywe.
Vinywa, kanua, kanua.
Oh, vinafinywa.
Sina macho lakini hazioni,
Iko na macho? Ukienda kanisani Mariamu anakuona?
Uliona wapi mchongo inaona?
Aha. Kwa hivyo huyo Mariamu na Yesu ndani ya kanisa haoni.
Nimekwambia hiyo ni kama maua. Huyo si Yesu na hakuna Maria hapo.
Kwa hivyo hawaoni.
Hiyo ni michongo tu.
Ni sanamu.
Wewe ushainunua mchongo inaona?
Mimi situmii michongo. Maliza andiko.
sina macho lakini hazioni, sina masikio lakini hazisikii, sina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi,
Ndio. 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 Mpaka wabebe njia msalaba, haziwezi kujitembeza zenyewe.
wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Na hata uimbe, subiri.
Hiyo maneno yote imeandikwa kwa Biblia. Ile kitu inafanya hiyo maneno ni ile kitu imezaliwa na kiumbe cha kike.
Subiri. Tunaongea
Si ya kuchongwa, ni kitu yenye imezaliwa.
Nauliza, wacha ngoja. Sawa.
wewe ukusikia.
Sikiza.
Mstari, subiri, twende pole pole. Mstari wa 4 imeanza kusema nini? Imetaja nini?
Sanamu zao ni fedha,
Sanamu za kina nani?
Sa binadamu, wanadamu.
Haya. Kumbe tunaongea kuhusu sanamu, sawa? Maliza andiko pale tulikuwa tumefika.
wasifanyao watafanana nazo.
Wazifanyao hizo sanamu watafanya na nini?
Na hivyo hiyo michongo.
Sasa wacha sasa nikuulize. Sikiza. Sawa. Kwa Biblia nini, wakati wa Musa, wakati Musa alienda nini kupatana na Mungu, kupewa the 10 Commandments. Wakati wale watu waliachwa pale walitengeneza sanamu wakaanza kuiomba.
Ndio.
Sasa wao walikuwa wanaomba ile sanamu. Sisi Wakatoliki hatuombi ile sanamu unaiona pale, hatuiombi. Unaona? And we don't believe on that. Hata inaweza tungekuwa tunaenda pale tunasema Yesu mwenye umeweka kumekufa kwa msalaba hapa, wewe tunaomba hiyo kitu, lakini si vile.
Wanaamini Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeye ni Mungu.
Tunajua tunasemanga kuna Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu Mwana.
Ile.
Kwa hivyo ile sanamu iko pale ni ya Mungu.
Ile ni picha tu.
Ya Mungu.
Picha tu ya kuonesha Yesu alikufa msalabani.
Pole pole, pole pole.
Sawa, ikuwe ni venye unataka, sawa.
Sio venye nataka.
Vile unataka kusema.
Imani
Unajua ni
Hapana, acha mimi
yako
kama unataka kuforce niseme
niulize aje? Niulize aje?
si force.
Wewe unanunua kalda?
vile unataka.
Mimi
Kwako unanunua kalda kwa nyumba?
huwa napewa, sinunui.
Okay, unapewa. Unaekanga kwa nyumba?
Naweka kwa nyumba.
Unaweka kwa nyumba. For example, iko na picha ya Ruto. Si ndio?
Ya picha ya binadamu siweki mimi.
Unaweka yenye iko na picha ya nini?
Maua.
Maua.
Maua ya miti, milima, milima, magari.
Ni ile sina ukweli sababu sijui kwako, ningeenda kuthibitisha. Sababu
Wewe nafikiri mimi
Sawa, tuseme sawa, iko na picha ya Ruto, Huyo ni Ruto.
unajaribu kukwepa hivi.
Huyo ni Ruto huyo.
ni sanamu yake hiyo. Mfano.
Hiyo ni picha yake.
Mfano wake.
Si mfano, ni picha yake.
Sanamu ni kitu imeumbwa, imeshachongwa tayari, sasa sanamu ni picha.
Hiyo ni picha yake. Ni kitu imetengenezwa.
Mfano wake. Na pale umejua
Sasa nikitengeneza picha ya hii pikipiki
Si mfano, si mfano,
ni nini?
niweke pale, namaanisha hiyo ndio hiyo pikipiki.
ni picha yake.
Nini maana ya picha?
Si mfano. Picha ni ile kitu inakaa kama wewe.
Sambuli ya hiyo mtu
Kumbe ni mfano wa kitu fulani.
Si mfano.
sio mfano, sambuli.
Yeah?
Sambuli ya ile mtu kitu ile aje.
Ingekuwa mchoro, ingekuwa ya kuchorwa basi, ingekuwa ya kuchorwa.
Abu, subiri, tujuane hapa, tunajuana kwanza. Mimi naitwa Ramadhan.
Naitwa Abdurrahman.
Yeah?
Naitwa Abdurrahman.
Wewe ni Abdurrahman, Muislamu Mkristo.
Ah. Mimi Muislamu.
Asante. Na wewe?
Mimi naitwa Kidero.
Gitau.
Kidero.
Kidero. Ehe.
Sasa niko
Una dini?
mimi Mkristo.
Mkristo. Asante. Una swali? Una swali?
Kuswali ama nataka kuna vile kuna kitu nataka kuambia hapo kwa sababu kwa hiyo kitu iko hivi.
Una swali unataka kuuliza?
Kuna ile for example kwa Biblia inasema Yesu alitukufia. Kwa nini? Alitukufia kwenye msalaba kwa dhambi zetu. Kwa hivyo kitu iko hapo, si ati kumaanisha hiyo ni Yesu. Hiyo bado ni kitu na kanisa. Nasikia? Ni kitu na kanisa na belief zake. Kwa hivyo inaonyeshana hapo ni hapo, yani si sebo ati kimiungu ati kiko hapo ati inaonyeshana hivyo venye Yesu venye alikufa akasulubishwa. Kwa
Swali ni je, hiyo iko hapo ni sanamu ama si sanamu?
sanamu.
Wapi Biblia imesema ujitengeneze sanamu ya Maria na Yesu?
Umeelewa venye mnasema? Na kuuliza kitu.
Tunaenda sio maoni yenu, sisi hatuendi na maoni yenu ati vile mnataka nyinyi, tunaenda na maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kama sio Mungu ameamrisha, anasema si ya Mungu, ni yetu sisi.
Hai, hapo hiyo swali sasa kuna venye sasa unaanza. Acha nikwambie, Lakini kiukweli, acha nikwambie kiukweli si hatuabudu hiyo ati hiyo sanamu, hatuabudu kabisa. Tunaabudu nani?
Mwenyezi Mungu aliye juu.
Na hiyo inafanya nini?
Nimekuambia nini?
Kuna watu, subiri, kuna watu wanaenda, mimi nimeona kwa macho yangu, kuna watu wanaenda kwenye sanamu ya Maria, anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, anafanya hivi, anaenda.
Wapi hakuna.
Mimi niseme aje? Mimi nataka kusema kitu. Nataka kusema aje?
Kimjake, eh?
Kimjaka. Nataka kusema ya kwamba usitoe kanisa lolote makosa kwa njia moja au nyingine, ama kwa njia ya kutengeneza ndio utengeneze pesa. Ustahili aidha niseme Waislamu ni wambaya kwa njia ya kutengeneza pesa, ama Wakristo ni wambaya kwa njia ya kutengeneza pesa.
Anatuanga. Sisi wote tunaomba Mungu mgani?
Kama mtu anaomba, kama unaomba Mungu, kama unaomba whoever, bora mnaomba kitu moja. Tunaelewana? Usidharalishe kanisa fulani, kanisa
Kuna mtu amedhalisha kanisa fulani?
kusema sijui mnaomba michongo, sijui mnafanya aje kwa njia moja au nyingine, ama kwa interest ya kutengeneza pesa.
Sasa Kikatoliki hiyo nimesema
Hiyo nayo ni
Mimi pesa kwanza sijui kuna inaingilia wapi. Mimi nimeuliza swali. Je, kwenu nyinyi wawili wa Katoliki kuna sanamu ama hakuna? Mkasema ipo.
sipo na hakuna mwenye anasiomba.
Lakini tukaenda kwenye maandiko, usijitengenezee sawa,
Usijitengeneze za kuomba, lakini hizo si za kuomba. Ndio maana nilisema hiyo maandiko isomwe yote.
wala kuvitumikia. Inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kutumikia.
Na hakuna mwenye anavisujudia, na hakuna mwenye anavitumikia.
Mnatumikia kubeba sanamu. Subiri, subiri.
hakuna kutumikia hapo.
Hatutumiki. Ni kama venye unabeba kwa simu yako, umeweka picha zako.
Nimekuuliza hivi, kimjake.
Unazitumikia? Hiyo ni picha tu.
Lazima nizitumikie. Kama nitaweka kwenye nani yangu nitatumikia. Unajua kutumikia ni vipi?
Sasa hebu nikuulize.
Kwa mfano kuihamisha, subiri.
Tuende na Biblia, tuende na Biblia. Biblia imesema usisujudu wala kuvitumikia, na hakuna mwenye anasujudu kwa hiyo kitu wala kuiomba wala kuitumikia kwa njia moja au nyingine.
Sasa wacha
Kuna mambo yametajwa tofauti. Usivisujudie moja, wala kuvitumikia. Kutumikia ni kwa mfano unaipaka rangi, unaifutafuta vumbi, unaihamisha hapa.
Unarembesha, si unajenga nyumba yako unafanya kuwe rembo, unaitumikia vipi?
Hiyo ni kuitumikia, ni kutumikia.
Au uitumikii? Ulikuwa unarembesha nyumba yako baba.
Kutumika, unatumia, unatumika, unatumia nguvu zako.
Naye
sawa, sasa
Kwa
ukitengeneza kitu unaifanya
nikuulize
sababu gani?
kuwe rembo.
sawa.
Sikiliza, ili iwe kutumikia lazima umetumia nguvu zako mwenyewe kuihudumia, ndo kuitumikia.
Sasa nikuulize ngoja.
Umeitengeneza ikiwa kama maua, lakini
Hiyo msikiti yenyu eh. Kama wacha nikuulize hiyo msikiti yenyu eh. Sio kitu mnakuja mnaitengeneza, kitu inakuja inalembeka vizuri.
Ndio
Eh? Kwa nini?
kuipamba, lakini hatuweki sanamu.
Hmm?
pia hizo sasa
Sawa basi.
Sawa basi.
Wacha hata
sanamu zimebambwa
Yeah.
nikuulize sasa.
na siombwi.
Ile lusali yenyu mnabebanga, mnakuanga mnaiomba ama mnaomba ama what is it? Sasa tueleze basi.
Sisi hatuna rosari.
Ile ni nini mnabeba hivyo ni?
Inaitaje?
Kuna baadhi ya Waislamu wanatumia kitu kinaitwa tasbihi. Yaani ni kama kitu cha kuhesabu tu, kama vile nyinyi pia nafikiri yenu pia mnahesabu.
Sasa hiyo iko na maana gani?
Aha. Sasa
Tunataka kujua
Sasa iko na maana gani?
iko na maana gani?
hiyo sasa ya mahesabu iko kwa hiyo ni Qur'an.
Ni mahesabu tu, ni hesabu.
Ni sanamu si sanamu
Haipo.
Pia hiyo ni sanamu sasa.
sasa. Sasa ni sanamu.
Sio sanamu.
Yaani sanamu bado unaiomba.
Haina mfano, haina mfano wa kiumbe.
Umejitengenezea na unaitumika kuiomba nayo.
Haina mfano wa kiumbe.
Si mfano, hata kama si mfano
Ah, si maana kiu.
Unasoma dua, hiyo ni dua yako, unasoma dua nayo.
umejitengenezea. Lakini umejitengenezea.
Hapana, ni
Ungesoma
Unajua tofauti,
Kwani huwezi tumia vidole zako kuhesabu?
Biblia basi.
unaweza.
Mbona
Mbona
Unaweza.
situmie basi?
mtengeneze ile hiyo nini?
Tena hiyo ndo sisi, sikiliza. Kuna kitu kinaitwa sunna. Katika Uislamu sunna ni kutumia vidole vyako. Unaona hivi vidole unahesabu hivi, eh? Hivi namna hii, unanielewa? Kuna watu wanashindwa wanachanganyikiwa, ndio maana wakajitengenezea kama calculator. Siku hizi mpaka iko digital, unafinya hivi, unajua? Na inahesabu. Kwa sababu lengo na madhumuni kuitumia ile ni kukusaidia kuweka hesabu, lakini unamuomba nani?
Mwenyezi Mungu sawa.
Hata sisi
Sasa nikuulize sasa.
Pia sasa mchongo inatumika vivyo sivyo.
Sawa basi. Ngoja sasa. Sasa sisi vile tunabeba
Hiyo unaita mchongo inatumika vivyo hivyo.
Pole pole.
msalaba hivi. Umesema katika Kiislamu mnatumia hiyo bidhaa kuhesabu sawa. Sasa vile sisi tunabeba msalaba hivyo, tunafanya hivyo kujikumbusha Yesu alikufa kwa msalabani. Na tunafanya hivyo wakati wa Easter na si kila wakati. Wakati wa Easter.
Nikuulize.
Hivyo ndo tunafanyanga vile mnafanya hivyo.
Hivi rafiki yako, subiri, rafiki yako akiuawa kwa kutumia risasi, unaweza ukaning'iniza risasi hapa kumkumbuka?
Ati nikafanya nini? Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa mbona unataka chombo cha laana? Msalaba ni laana. Wewe unabeba laana shingoni na unaweka kwa nyumba yako.
Laana vipi?
Tena nitakuonyesha sahi.
Laana vipi? Nionyeshe sababu.
Kaka, tusalimiane kwanza. Mimi naitwa Ramadhani, ujambo?
Sijambo.
Mimi Muislamu, na wewe?
Mkristo.
Jina?
Patrick.
Ehe. Swali lako?
Swali langu ni je, kati ya Yesu, Muhammad na Jesus.
Yesu, Muhammad, Jesus, wewe umechanganya.
Okay, kati Yesu na Muhammad, nyinyi wewe mnamuomba nani?
Mwenyezi Mungu, sio hao. Hebu nipe Qur'ani. Unajua kusoma?
Eh,
Haya, Qur'ani 2:21 inasemaje? Ngoja nikufungulie. Nakufungulia uangalie. Nakusomea lakini na wewe pia uweke macho hapo. Haya, tumefika. Inasemaje 21 hapa?
enyi watu, wambuduni Mola, mwabuduni Mola wenyu ambaye
Mwa. Amekuumbeni.
amekumbeni nyinyi na wale wa kabla yenyu, ili mpate kuokolewa, kuokoka.
Sawa, sawa. Kwa hivyo sisi tunaambiwa na Qur'ani, sisi watu mpaka wewe mtu, si ndio? Tufanye nini?
Tumuombeni Mola,
Ambaye ametufanya nini?
ametuokoa.
Rudia vizuri.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenyu ambaye amekuumbeni nyinyi na ametuumba sisi,
Kwa hivyo ametufanya nini? Na wale waliokuwa kabla yetu, sawa?
ndio
Ili tufanye nini?
tuokolewe naye.
Asante sana. Kwa hivyo Waislamu sabuni watu wanamwabudu nani?
Mola, Mola
Wanamuomba nani? Ambaye amefanya nini?
amewaokoa.
Huyo Muhammad ni Mwenyezi Mungu?
Sijui ndio sasa nilikuwa nataka uniambie Muhammad ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ndivyo inavyosema Qur'ani 33 hapa. Ngoja nikufungulie 33 Qur'ani aya ya 40. Ngoja nikufungulie vizuri uone, msije mkadanganywa tena Waislamu wanamwabudu Mtume Muhammad. 40 nasemaje?
40 iko wapi? Wacha nione. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu, wa Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi.
Ni mtume wa na Kumbe yeye ni mtume wa nani?
Wa Yesu, wa Mola.
Qur'ani imesemaje?
Korani imesema wa Mungu.
Ni mtume wa nani? Sawa. Wewe Yesu ni nani kwako?
Yesu si ni mwana wa Mungu?
Mwana wa Mungu.
Mungu anazaa?
Na ni Mungu. Mungu hazai, lakini alimuumba huyo
Aliumba nani?
Yesu.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.